Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Allahumma arhamna bil-Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. Ya na mausifa. Haya ni maji tumekuja nayo, hatutamuuzia mtu yoyote, na hili jambo tutalifanya insha Allah taala, hata wasiokuwa Waislamu wajue kwamba Qur'ani ni shifa.
Sasa kuna muda wanahama.
Sawa sawa jamani, kwanza tutautangazia ulimwengu Qur'ani ni nini? Ni shifa. Sawa sawa jamani. Lakini kabla haya maji sijampa mtu yoyote, watukufu Waislamu, kwamba tupate mashakili wawili watatu tutawapa, alafu mtaona humu yamesomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika watu 10 hao pia tutawasomea pia wachache kama watatu au wawili maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa hapa, na kwa idhini ya Allah, Allah tawaponyesha akitaka. Sawa sawa jamani. Na hao 10 tutawapa sadaka ya haya maji. Sawa sawa jamani. Kama mtu macho ya muuma au kichwa cha muuma au tumbo la muuma, tutamsomea kalamullah na atapoa biidhnillahi alkarim. Sawa sawa jamani. Mimi nisiwapotezee time na muda kwa sababu muda wenyewe nao ni mchache sana. Tunatumia dakika kama 15 tu. Sasa kwa ajili hiyo tupate mtu mwenye kichwa, watu wenye mashakili tofauti, mwenye tumbo, mwenye kichwa, mwenye labda na kitu kingine chochote ambacho cha umma. Sawa sawa mzee wangu. Kisha tutampa haya mau shifa na tutamsomea kalamullah kwa idhini ya Allah, huyo mtu atapoa biidhnillahi alkarim. Naam mzee wangu. Umenyelewa nilichokizungumza? Si kwa wewe tu, kwa yoyote mtu macho ya muuma, sawa sawa jamani, au ya muwasha, sawa sawa jamani, au yanakereketa kama mchanga, tutampa haya maji, atayatumia sasa hivi kwa idhini ya Allah, yatapoa hayo macho. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sawa. Kichwa, njoo shekhe Alhabibi, huyu kichwa kinamuuma sasa hivi hapa chauma, kinauma. Sisi tunataka tuwaambie ulimwengu mzima kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatosha pasina kuchanganya na tunguli wala na chochote, yenyewe yanajitosheleza. Sawa sawa. Mimi nitakupa maji kama zawadi na nitakusomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama zawadi, na hatujakuja kumuuzia mtu. Ushanifahamu vizuri? He, kichwa unasema sasa hivi chauma, si ndio? Sasa mimi nikupe choice katika nafsi yako, nikusomee maneno ya Allah au nikupe maji?
Nisome maneno yao.
Nikusomee maneno ya Allah. Huyu kachagua kalamullahi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-akhi, naomba nikuulize, kichwa chako bado kinauma?
Spidi imepungua.
Spidi imepungua. Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Al-akhi, naomba nikuulize, kichwa kinauma?
Imetulia.
Kimetulia. Sasa Waislamu, mimi nataka niwaambie mliokuwepo hapa na waliokuwa duniani kote, hichi nilichomfanyia huyu bwana, kama natumia mashetani wa kijini, kama natumia uchawi, kama huyu bwana nimempanga, Allah niangamize. Semeni ami wote. Mbona mnaogopa mashehe? Semeni ami, kwa sababu nitakuwa natumia maneno ya Mungu kwa kuwahadaa watu. Yani nitakuwa nimejibana kwenye kivuli cha maneno ya Mungu ili niwahadae nani? Watu. Na kama hili nililolifanya hapa nimelifanya kwa yakini na kwa lillahi taala, sikutumia uchawi, mazingaombo, wala sikumpanga mtu. Allah nisimamie. Semeni ami. Iwe ni sababu ya kuniingiza peponi, iwe ni sababu ya watu pia kupata hidaya kwa hili, waingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni ami. Shekhe, nakuuliza tena, kichwa cha umma kimepoa kabisa?
Kimepoa.
Kimepoa. Wewe wanifahamu?
Hunifahamu. Mimi naitwa Maalim Shabani. Wapenzi watukufu, kama mshaona klipu mbalimbali sehemu mbalimbali mkiwasomea watu macho wenye ukungu na wakipoa, ndio mie. Tukasema leo ngoja tuje hapa tuwaoneshe muujiza wa Qur'ani. Jamani, kuna mtu tumbo la muuma sasa hivi. Mzee wangu naomba njoo. Shekhe, ichukua zawadi, nenda, hatukuzii, usiache kutuombea dua. Mzee wangu tumbo la uma, si ndio?
Tumbo linavimba,
Huwa la vimba, haliumi
linauma kwa mbali, ila miguu ndo inavimba.
kwa mbali sana, migundo huwa inavimba. Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Haya maumivu kwa mbali bado yapo mzee wangu,
Siasikii.
uyasikii? Toa sauti mzee wangu, uyasikii? Wapenzi watukufu, nimesema bismillahi Allahu akbar. Hii sio hadaa, sio mazingaombwe, wala sikumpanga mtu. Narudia tena, kama nimempanga mtu yeyote, kama ninafanya hadaa, kama ninafanya mazingaombwe kwa kutumia maneno ya Allah niangamize, na kama kweli nafanya kilillahi taala, bali Allah anawaponyesha waja wake kwa uwezo wake, basi Allah nisimamie na ajalie watu wapate hidayah kwa kutumia kitabu hichi. Semeni amin. Mzee, tumbo yale maumivu kwa mbali bado yapo, huyasikii?
Siasikii.
Shekhe, nipe maji mengine. Hii nakupa ni zawadi, sikuuzii, nakupa. Sisi tulichokuja hapa kuwaonesha ulimwengu kwamba maneno ya Allah yanatosha pasina kumfunga mtu hilizi wala chochote. Shekhe, chukua haya maji, tumia na paka kwenye miguu yako, kwa idhini ya Allah hiyo miguu itaacha.
Shukrani.
Sawa sawa shekhe. Na kuongezea kitu kingine cha kuongezea, ila inshita, ukitaka chukua kitunguu saumu, chukua na ndimu, kamua, weka, chukua maji haya vifuniko vitatu, paka miguu yako yote.
Naam.
Allah atakupa shifa ya moja kwa moja biidhnillahi alkarim.
Amin inshallah.
Huyu mzee alikuwa ni tumbo, naomba mtu yuwasibiwa macho ya muuma, macho yake sasa hivi ya uma. Tutafanya watatu wanatosha, ili tusije tukajaza watu. Shehe, anza kunywa shehe. Naam,
Mimi macho yanasumbua sana.
ya kusumbua sana shehe, linauwasha sana.
Hasa ili huko linaniwasha alafu nikisoma mpaka nivae miwani.
La haula wala quwwata illa billah. Allah atakupa shifa kwa idhini yake, akitaka sasa hivi utapoa. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Ya rabbi ishfi hadha abdika al'ana biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab ashfa min indika, ishfi abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Ishfi abdika biidhnika wa bikalamika ya dhul jalali wal ikram. Shekhe, naomba nikuulize hili jicho unalionaje?
Hili linakuwa lina ukungu ukungu, alafu linakuwa linawasha.
Ehe, ndo nakuuliza hapo sasa hivi waonaje?
Sasa hivi kidogo kuna nafuu.
Kuna nafuu au nimekupanga shekhe?
Hapana, hujanipanga, sikujui mimi.
Maana kuna unijui, maana kuna watu la haula wala quwwata illa billah.
Naona hapa hapa.
Uku unafuu umeuona, haujaondoka moja kwa moja.
Unafuu nimeuona. Haujaondoka moja kwa moja, lakini kuna unafuu nauona.
Bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Shekhe, hebu angalia tena, sachi tena, hali ikoje?
Naona vizuri.
Unaona vizuri? Uhakika?
Salama, sasa hivi si jambo.
Ujambo, masha Allah. Shekhe, waitwa nani?
Mimi naitwa Usmani Charles Kinyasi.
Barakallahu fik. Charles, kama jina la Uislamu ni mzee. Mashaallah. Mungu akujaze kheri shekhe.
Amina.
Sisi tunawaambia ulimwengu kalamullahi yakfi, maneno ya Mungu yanatosha. Hakuna ahueni umeiona eh?
Ahueni nimeiona kidogo.
Shekhe, chukua hii, nenda kaweke kwenye macho yako sawa sawa, eh?
Naam. Sawa. Naam.
Mengine endelea nayo, afu ya hifadhi kama dhahabu shekhe.
Sawa, niweke kama kuna hawa hivi.
Siku tia kama dawa ya macho, mengine paka uso wako, mengine vifuniko vitatu kunywa.
Okay. Inshallah. Asante.
Naam, naam. Wa shekhe, ukishamaliza shekhe, ya hifadhi yaweke, Allah atakufanyia wepesi. Allah atakufanyia nini? Allah atakufanyia wepesi. Ukikuta mtu kaanguka ghafla kapoteza network, shekhe, chukua haya maji muwekee kwenye macho, mengine mpake, atazinduka.
Sawa.
Watukufu wa Islamu, sisi hatutaki kuwajaza watu wengi tulikopo. Kama tungepata sehemu kubwa, basi tungewafanyia watu hata 30. Shekhe, nipe hayo maji watu 10 hatutaki. Shekhe, lete mfuko. Sasa mtafanya fujo sasa. Basi shekhe. Shukran, jazakumullah khair. Allah afanyie wepesi. Hayakumullah, Mungu awaponyeshe maradhi yenu. Inshallah taala tukipata mgao mtaipata. Hayakumullah. 0625 50 na
Ngoja ngoja. 0
0625 57 52
0 6.
0625 57 52 72. Mimi nimeapa kiapo kizito, na mtu yoyote akija mwambeni ape kama nilivyoapa mimi. Macho yanafanyaje shekhe? Yanawasha. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim.
A'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim. Shekhe, tuambie mwasho bado upo? Amna shekhe. Shekhe
Muuliza nakujua.
au nifahamu shekhe. Hawezi kuwapa mtu kiapo kama kile shekhe, hata mtu mmoja. Kama mtu anafanya kweli, kama anafanya ghushi, hawezi kusema Mungu mimi niangamie afu awaambie watu itikieni ami. Shekhe, kuna ami pale za malaika shekhe. Kuna ami za majini wema. Kwa sababu kuna majini tunasali nao humu wema shekhe, na wanafanya tawafu shekhe. Umeshanifahamu eh? Pia kuna hao Waislamu wa kawaida wema. Sasa ami yao ikienda kwa Allah unaangamia kweli. Mkifuatilia kilipu zangu sehemu nyingi huwa natoa sana hilo neno, sababu watu wanaweza wasiamini wakaona kwamba huu ni usanii. Ndio maana nawaambia jamani, huu si usanii, haya ni maneno ya Allah na nafanya kilillahi taala.
Huyu mzee wangu msafisha huyu tu wa mwisho huyu.
Eh?
Simama. Huyu simama hivi.
Mzee vipi?
Ngoja.
Haya kutoa tu macho yenyewe yote haya.
Mweleza
Yanakiza sana.
Talakiza.
Maalim Shabani
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maalim Shabani
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar.
Hebu hapo andika ili usipoteze.
Atuambie mzee, mwasho unauonaje?
Bado una giza kiza kiza.
Bado una giza kidogo. Kiza bado kipo. Leta yale maji Sheikh Simon.
Mkia.
Sheikh Mungia yu anaomba yale maji kidogo.
Maji share hapo mengi.
Maji haya bana
Macho
yamefanyaje?
Mimi nataka nikampe mtoto bwana, mtoto ndo anasumbuliwa na macho.
Tena tumpe mzee hapa kwanza.
Yule pale.
Fungua mzee. Mzee umri hutaki kuogopa bwana.
Mkia shoti hiyo.
Aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Ya Rabbi ishfi hadha 'abdika al-ana bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Allahumma ishfi al-ana bi'idhnika ya 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Fungua kidogo macho yako huko.
Naona mpaka
Unaona mpaka kule? Mashallah. Mzee na wewe nimekupa.
Wewe ni 500,000. Wewe ndio nimekuambia basi Shabani basi.
Inatosha. Allah afanye wepesi inshallah.
Basi basi basi.
Inatosha.
Basi basi basi.
Na shida ya maji dadanga nauma sana.
Haya maji huwa tunayatoa bure, lakini sasa ukiyatoa watu wayagombea. Sisi tumebeba maji 10 tu na hatukuleta kwa ajili ya kuuza.
Sawa.
Watu wangesema tumekuja kufanya biashara. Umeshanifahamu? Sisi tumekuja kuwafahamisha watu kwa nini
Mdogo anasumbuka macho.
Unaona?
Qur'ani uwezo wake na namna yanavyofanya kazi kwa spidi kupita maelezo.
Mtoto, yani mtoto.
Mtoto hayupo sasa.
Sawa sawa.
Mtoto kama nikampelekee.
Allah afanyie wepesi inshallah.
Peleke pita kwa Mwalimu Shabani.
Au basi moja tuuzie basi kama vipi?
Utakuja kuuliza hapa. Ah, wewe unamjua wewe si
Mimi naye ndio.
Ongea naye tu mimi sije nini.
Maalim Shabani. Mimi bwana nataka nikampeleke huko rafiki yangu macho namsumbua.
Yanamsumbua? Basi inshallah. Allah afanyie wepesi.
Au sasa. Mwalimu Shabani karibu.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu